Naitwa Profesa Pasco Lugajo, mkurugenzi wa tiba Wizara ya Afya. Naomba nisome tamko la mganga mkuu wa serikali Dr. Ifelo Sichalwe kwa minajili ya siku ya tiba shufaa duniani tarehe 8 Oktoba 2022. Ndugu wananchi, kilele cha siku ya tiba shufaa duniani kote huadhimishwa kila ifikapo tarehe 8 Oktoba. Maadhimisho haya huanza kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi. Kauli mbiu ya mwaka 2022 ni kuponya mioyo na jamii, au kwa Kiingereza Healing Hearts and Communities. Tanzania inaungana na nchi zingine duniani kwa sauti moja kuadhimisha siku hii muhimu ya tiba shufaa ili kuchangia ubora wa maisha na kuhamasisha usawia wa kufanikisha kauli mbiu ya mwaka huu. Kauli mbiu hii ya kuponya mioyo na jamii kwa ujumla ambao wamepoteza wapendwa wao lakini wanahitaji msaada ili waweze kuendelea na maisha ya kila siku, pamoja na kuwa hawawezi kuziba pengo lililoachwa na ndugu yao ambaye wakati wakimuuguza walimhudumia kwa upendo wa kina zaidi. Ndugu wananchi, kupitia juhudi zetu pamoja, serikali itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wataalamu wa huduma za afya, viongozi wa madhehebu ya dini na taasisi za kijamii ili kuweza kuponya mioyo na jamii. Magonjwa yaliyochangia uhitaji wa huduma hizi yalikuwa ni magonjwa ya moyo na mishipa ya damu kwa asilimia 39, magonjwa ya saratani kwa asilimia 34, magonjwa ya mapafu na kupumua kwa asilimia 10, VVU na ukimwi kwa asilimia 6, kisukari na magonjwa sugu ya figo kwa asilimia 5. Ulimwenguni kote takriban watu milioni 18 hufariki kila mwaka kutokana na maumivu na mateso yanayotokana na kukosa huduma ya udhibiti wa maumivu. Umuhimu wa suala hili umepelekea kuwa na mbinu mpya ya huduma ikiwa ni pamoja na huduma za afya majumbani au kwa Kiingereza inaitwa home based care. Serikali inaendelea na utekelezaji wa azimio la kimataifa lililopitishwa na Baraza la Kimataifa la Shirika la Afya la mwaka 2014 ambapo huduma za tiba shufaa zimejumuishwa katika huduma za afya. Na waagiza wataalamu waliopo wa huduma za afya kuongeza maarifa katika huduma hizi ikiwa ni pamoja na kusoma shahada za uzamili na uzamivu ili waweze kuwafunza wenzao katika utoaji wa huduma hizi. Kadhalika, vyuo vya mafunzo fani ya afya vitumie fursa ya upungufu wa wataalamu wa huduma hizi hapa nchini ili kuanzisha kozi hizi ili kutoa fursa kwa vijana wetu kusoma ili waweze kuhudumia jamii ya Watanzania. Ndugu wananchi, hapa nchini kuna jumla ya vituo vya kutolea huduma za afya 114 ambayo ni sawa na asilimia 1.152 inayotoa huduma za tiba shufaa. Kwa mujibu wa taarifa ya Shirika la Afya Ulimwenguni WHO ya mwaka 2020, ilikadiriwa kuwa kwa kila Watanzania 218 mtu mmoja anahitaji huduma za tiba shufaa.
Wagonjwa wote ambao wako kwenye rejista za magonjwa sugu, kwa mfano saratani, ukitoa kituo cha Ocean Road ambacho ndo watu wengi wanakifahamu, lakini kwenye hospitali zote za kanda tunatoa huduma hizo za shufaa, kwa maana ya kusema kila mgonjwa ambaye ana tatizo lile sugu tunajitahidi kutoa matibabu yanayostahili. Tunatoa matibabu hayo kwa kutumia dawa kwa wale wenye maumivu makali, na kuna dawa ambazo ziko kwenye utaratibu maalum ambazo tunaita controlled drugs. Kwa mfano dawa kama morphine, nadhani mmeshawahi kuisikia, ndio wengi. Ni dawa ambayo huwezi ukaipata dukani, huwezi ukaipata kwenye kaunta za kawaida. Ni lazima itolewe kwa wagonjwa kweli ambao wale ni wahitaji. Kwa hiyo kuna utaratibu maalum wa kuwafikia, na sasa hivi tumeanzisha cancer registrar pamoja na magonjwa mengine sugu, kwa mfano kisukari na magonjwa ya mishipa ya damu na moyo, ili kuweza kupata takwimu sahihi kila inapofikia mwisho wa mwaka wa fedha.